Nyinyi ni watu ambao mna akili kabisa timamu. Hivi ni vitu ambavyo inatakiwa tufike hatua tujiulize kwa uzito wa fikra nyingi halisia kweli. Kwa mfano hapa wamekuja kusikia alafu wakaanza kugaragara. Wamesikia nini? Hivi kweli kuna mtu anaweza akasikia neno la Mungu akaanza kugaragara? Anaanguka chini anajibamiza, amesikia neno la Mungu. Mimi nilikuwa nakemea mapepo na nilikuwa nikiingia mahali fulani hivi. Uzuri yuko Baba Beni pale anafahamu. Mimi wakati mchungaji anahubiri hivi nilikuwa nakaa kule chini naendelea na maombi. Kwa hiyo alikuwa mtu akiwa na changamoto kidogo, mpelekeni kwa mwinjilisti kule. Yaani mimi nilikuwa ni daktari wa mapepo. Kwa naweza kuelezea kuhusu habari zake. Kuna mahali nilikuwa nikienda kuhubiri kama hivi, watu wanalala chini. Yaani kama nikihubiri hapa watu wasianguke, nikirudi lazima nirudi mlimani siku 7. Upako umeshuka. Nimehubiri hata hakuna mtu yeyote amefanya hivi. Yaani unajisikia kulia yani ninapozungumza. Naogopa. Leo hii usipofanya maamuzi leo, Roho wa Mungu analia na sikitika kuhusu maisha yako, na sijui kitoka hapa nini kitatokea. Pengine mtu kitoka mlangoni tu hapo utakutana na pikipiki ametoka huko juu kaiachia, kumbe ndio ilikuwa siku yako ya mwisho, na haukutumia nafasi hii. Ni sasa hivi. Sasa unasikia ndani yako ni Roho wa Mungu aliye nyikani, itengenezeni njia yake, nyosha mapito yake. Tazama, hebu angalia, fumba macho, angalia maisha yako. Ndio maana ninawapaga ile story, nilikuwa na Ima, tunatoka Kishiri, tukipanda kwenye gari tunasemezana. Kwa hiyo anakuwa kama ananipa maswali, mchungaji, mbona mnasema hivi kwamba tuna dhambi kwenye makanisa yenu, mnatuambia sisi tuna dhambi, mbona Yesu anasema aliichukua? Kwa hiyo ananipa nafasi ili nianze kumjibu. Kwa hiyo wakati tunajibishana mle kwenye gari, watu waliokaa pale wanaona kama ni watu ambao hawajuani, ni kama tunabishana masuala ya Mungu, kumbe sisi tu tunahubiri. Kwa hiyo ananipa nafasi ninapoelezea, watu wengine wanaanza kusikiliza. Hatuna dhambi kabisa. Kwa sababu gani? Naanza kutoa sababu. Sasa siku moja tumepanda kwenye gari moja, tunatoka Kishiri. Alipoanza tu ima hivyo, nikajibu kidogo. Kuna huyu bwana conductor akauliza, akasema, ehe, afadhali mchungaji. Wewe ni mchungaji? Nikasema eh, ndio. Ah, afadhali. Nina swali ambalo nimekuwa nikitafuta nimjibu, nimuulize mchungaji. Ah, uliza. Akasema mimi nafanya kazi hii siku zote. Yaani nisipokuwa kwenye gari labda naumwa. Lakini kuna wakati fulani kipindi cha nyuma nilikuwa natamani kwenda kanisani. Lakini sasa hivi nahisi mawazo yangu yako mbali kabisa na kufikiria kwenda kanisani. Nikamuuliza kwa nini? Akasema mimi huwaga nawapakia watu kwenye vituo vya daladala. Na huwapakia asubuhi wakiwa wana furaha sana. Wao na familia zao wanaenda wamefurahi, wanaenda kanisani. Na ninawapakia pale muda ule, huwaga najua nikipita saa 12 na dakika hizi nitapakia watu fulani mahali fulani kwenye kituo fulani na watashukia sehemu fulani, na nitawapakia wengine sehemu fulani na wenyewe wataenda watashukia sehemu fulani. Kwa najua na ninajua kabisa kwamba nikipita pale kuanzia muda saa 6:15, saa 6 na muda huu, saa 7 au saa 6:30 pale pia nitawapakia wale wale. Kwa hiyo nakimbizana na gepu kufanya hivi. Kwa hiyo nimebahatika kufanya rotation ya namna hiyo kuwapakia hao watu kwa muda mrefu. Nilichokuja kugundua ni hichi. Asubuhi ninapowapakia kwenda ibadani, wanakuwaga wana furaha sana na watoto wao, wanaongea vizuri sana. Lakini ninapokuja kuwapakia pale nilipowashusha muda wa mchana ambao wanaonekana wanatokea kanisani, anasema waga nawapakia wanakuwaga na huzuni alafu wakali, yani hata ukiwaomba nauli labda ukarudia mara mbili umekosea. Yani sasa unajiuliza Yesu ametoka kanisani, kwa nini si mkali hivi? Sasa akasema nikana wasiwasi. Sasa leo nimekutana na wewe mchungaji, hebu niambie hivi watu mnawafanya nini? Mbona asubuhi wanapandaga wana furaha sana, halafu ghafla mchana nakuja kuwapakia wana hasira, wana maumivu. Kwa nini? Wao mnawafanya nini huko? Anyway, wanasema hivi, sikumbuki sana nilimjibu nini, lakini aliridhika nilivyomjibu. Lakini likabakia ndani yangu. Nikasema wa hii kweli. Sasa unajua maana yake ni nini? Ile asubuhi baba labda alikuwa safari, au labda baba anaona leo ni muda wangu wa kupumzika, si kazini, siendi ofisini, leo nakaa na watoto wangu ambao huondoka kila siku asubuhi, pengine hurudi usiku au jioni sana. Leo na muda wa kukaa na watoto wangu.
Kwa hiyo anatoka pale nyumbani ana furaha na watoto wake, hey, wanacheza wanafanyaje, kwa sababu ule muda huwaga tayari yuko barabarani kwenda kazini kila siku. Sasa huu muda ana watoto wake wanaenda kanisani, oh, wana furaha, wanaenda. Wanapofika wananikuta hapa, ninasema hapa nikitazama naona vichwa vyenu, halafu mlikuwa hivi Jumapili iliyopita. Nimeangalia hapa, kila mmoja anajua kazi yake, na huu ni mwisho wa mwezi. Nilivyochungulia kwenye kikapu cha fungu la kumi nilikuta haifanani na nyinyi, haifanani na nyinyi. Kwa nyinyi hamtoi fungu la kumi. Sasa Mungu ana hasira kwa mtu ambaye hatoi fungu la kumi. Vimandumando na viwavi vitakulia, hautaweza kupata chochote. Unajua ukicheza na fungu la kumi, kuna klipu fulani imesambaa wiki hii sana ya mtu mmoja, ni mzee mmoja hivi ambaye anaonekana amehubiri injili kwa muda mrefu hapa Tanzania na watu wengi wanamfahamu na wanamfuata. Anasema sisi kwetu kama hutoi fungu la kumi tunakufukuza, umemwibia Bwana. Sisi kwetu tunakusanya fungu la kumi kama TRA. Sasa fikiria, ameenda amekutana na hivyo viboko vya hivyo, unategemea atarudi ana furaha? Na yeye ni mmoja wale ambao hawajatoa fungu la kumi. Unafikiri anatoka anasemaje? Unafikiri anatoka anasema nimemuona Bwana? Anatoka anafanyaje? Ndio maana kila kitu kwenu nikifanya haki yenu. Ndio maana ule mtu wangu umebuma. Ndio maana sipati kazi. Ndio maana ndoa yangu huu. Ndio maana umehubiri maisha ya watu, sio injili. Utakiwa uhubiri injili ili maisha ya watu yatambue kuna msaada kwenye injili, ili watoke kwenye maisha yao ambayo yamewachosha kama nini, na waingie kwenye maisha unaowatangazia yamo kwenye injili. Injili ni habari njema. Fungu la kumi, maandiko yanasema kwenye Yohana 1:18 anasema hakuna mtu yeyote aishaye kumwona Mungu wakati wote, ila Mungu Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye anayefunua. Mathayo anasema njooni nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nira yangu ni laini na mzigo wake ni mwepesi, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Wapi huyu Yesu ambaye amesema tujitie nira yake tujifunze kwake? Wapi ambapo huyu Yesu ambaye anasema hakuna mtu yeyote alishawahi kumuona Mungu wakati wowote, ila yeye peke yake ndiye anayemjua Mungu. Kwa hiyo Mungu anaonyeshwa kwa uhalisi Kristo. Kwa hiyo Yesu ndiye anayeonyesha uhalisi wa Mungu alivyo. Wapi Yesu aliongelea kuhusu fungu la kumi? Waebrania 10 mstari wa kuanzia 8, kuanzia 1 kwanza inazungumza Torati ilikuwa ni kivuli, sio uhalisia. Yesu ndo uhalisia. Kivuli ndo kinatangaza fungu la kumi. Uhalisia hautangazi fungu la kumi, kwa sababu fungu la kumi lililokuwa linatolewa kabla ya uhalisia kuja ndo ulikuwa uhalisia, ndo fungu la kumi. Akitolewa yeye ndo fungu la kumi limetolewa. Ndio maana nasema hivi, ukisoma kwenye Waebrania hapa, basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala sio sura yenyewe. Kwa mambo kwa dhabihu zile zile wazitoazo kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kwa hiyo ile haikuwa dhabihu, haikuwa fungu la kumi ambayo ilikuwa inakubalika. Na dhabihu, anapozungumza dhabihu, anamzungumza mwanakondoo, ndiye aliyekuwa anatolewa dhabihu, na huyo dhabihu ndio alikuwa anatolewa kama fungu la kumi kwa mafanikio ya mtu, kwa sababu mtu yeyote ambaye angetoa ile alikuwa amefanikiwa. Haya, angalia mstari unaofuata, anasema hivi: waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa ni wenye dhambi, lakini katika dhabihu hiyo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Kwa hiyo kila mwaka kulikuwa kuna kumbukumbu na walitakiwa watoe mnyama, ndo alikuwa anaweza kufanya hivyo. Mstari wa 4, maana haiwezekani kwa damu ya kondoo, mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni Yesu anasema dhabihu na matoleo haukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi haukupendezwa nazo. Ndipo iliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Analiondoa agano la kwanza makusudi alisimamishe la pili. Sasa agano la pili halina kitu kinachoitwa fungu la kumi. Agano la pili lina kitu kinachoitwa toa kwa upendo. Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa. Hatutoi tena kisheria kwa mujibu wa Torati. Na fungu la kumi linalozungumzwa kwenye Malaki na sehemu zingine, ukisoma kwenye Malaki sura ya 3, kile kinachozungumzwa pale, Wanazungumzia wana wa Yahudi, wana wa Israeli, kwa sababu kabila moja linaloitwa Lawi lilizuiliwa lenyewe kutokuwa na urithi wa ardhi, kumiliki ardhi, mashamba, wala kufanya kazi yoyote. Kabila moja. Makabila mengine yote yakatakiwa yalihudumie lile kabila la Lawi ili wao wahudumu kwenye madhabahu ya Mungu that time. Kwa hiyo ikatakiwa kila mtu anayefanya kazi, anayelima, anayefuga mifugo awe anatoa kila mwaka sehemu ya 10 ya mapato yake kwa ajili ya kulisha kabila hili moja. Unanielewa? Walikuwa makuhani, wakawa wanalishwa kwa fungu la 10. Kwa hiyo pale Yerusalemu kulikuwa kuna ghala ambalo walikuwa wanajaza sana vyakula kwa ajili ya Walawi, na Walawi walikuwa wanaweza kuwasaidia wajane na watu wengine wasiojiweza, kwa sababu palitakiwa kwa kumejazwa chakula ghalani mwa Mungu. Haya, leo tunapoamini, maandiko yanasema sisi wenyewe tumekuwa ukuhani wa kifalme, taifa la Mungu. Kwa hiyo tayari na sisi ni makuhani. Sasa nani ambaye anatakiwa kuwa kuhani wa kuchukua fungu la 10? Hayupo ambaye anakuwa demanded na sheria kwamba anatakiwa kutoa fungu la 10, sehemu ya 10. Hakuna. Sasa nini kinachofanyika? Sasa hivi hatutoi fungu la 10, ila tunatoa na upendo unatoa bila idadi, kama ambavyo Mungu aliupenda ulimwengu akatoa. Kwa hiyo utoaji wetu tunatoa kutokana kwenye kupenda na kutaka kwetu, kwa sababu maandiko yanasema toa kama ulivyokusudia moyoni mwako, maana Mungu humpenda atoae kwa moyo wa kupenda. Kwa hiyo ni juu ya ulivyopenda, ni juu ya ulivyotaka, sio juu ya sheria inavyosema, si juu ya mchungaji anayekuhesabu, anayehesabu vichwa hapa anajua hapa. Kwa hiyo utoaji wa Agano Jipya umebadilika, kwa sababu kila mtu amekuwa kuhani ambaye tu yeye sasa anatakiwa kulishwa. Lakini kama kuna kuhani anayestahili kulishwa kwenye maisha yako, tayari unajua anakulisha kwanza wewe. Kwa hiyo utoaji wako hautoi ili ubarikiwe, lakini umebarikiwa kutokana na ulishaji anayokulisha. Kwa hiyo unavyotoa, unatoa kama shukrani ya moyo wako kwa kutambua. Haleluya. Hatukusanyi sisi kwa watu kama TRA, kwa sababu kulikuwa kuna sadaka ya kukubaliwa ambayo utakiwa utoe. Sasa Yesu kwa kupitia yeye wewe umekubaliwa. Kwa hiyo hautoi sadaka kwa ajili ya kukubaliwa. Hiyo sadaka ambayo unatoa kwa ajili ya kukubalika unaweka wapi? Mfukoni. Sawa. Sasa kulikuwa kuna sadaka ya ukombozi. Ulitakiwa utoe sadaka wewe umkomboe mzaliwa wako wa kwanza, utoe sadaka ukomboe mazao yako, kazi yako, vitu gani. Sasa hiyo sadaka tayari Yesu kashajitoa kuwa baraka. Kwa hiyo hiyo hautoi, unaweka tena mfukoni. Kuna sadaka uliyotakiwa utoe kwa ajili ya dhambi zako ili usamehewe dhambi. Kwa hiyo utakiwa utoe sadaka. Sasa tayari Yesu kashajitoa sadaka kwa ajili ya dhambi zako. Kwa hiyo na hiyo hela hautoi, unaweka tena mfukoni. Ulikuwa unatakiwa kutoa sadaka kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya ulinzi. Tayari unalindwa, tayari kwa kupigwa kwake wewe umepona. Kwa hiyo tayari hautoi hiyo hela kwa ajili ya ili upate uponyaji, tayari umeshaponywa. Sasa hiyo pesa tena unaweka mfukoni. Halo, unafikiri imefika shilingi ngapi? Ah, sawa. Kwa hiyo sasa unafanya nini na hiyo hela? Ukiniuliza mimi nitasema kanuni ya ice cream mule. Halo, lakini vipi kama wewe umeweza kupata ukweli huo na kufunguka kiasi hicho, halafu naenda kula ice cream hiyo ambayo ungeweza kuwekeza na watu wengine wakarudi kwenye uhuru kama wewe, unafikiri utawaza kufanya nini? Kutangaza hizi habari na watu wengine watoke katika hali hiyo. Amen. Heri mkono unaotoa kuliko unaopokea. Kwa hiyo unaamua kutoa, tunanunua mic, tunanunua speaker, tunanunua kitu gani? Sio ili ubarikiwe, lakini kwa sababu umebarikiwa ndio maana unafanya hivyo, na wewe unashiriki katika kuwafikishia watu wengine taarifa hizi ili wafunguke kutoka hali ya kufungwa. Kwa hiyo inakuwa ni vile unavyopenda, kwa sababu utoaji ni ufahamu na upendo. Halo? Ndio maana kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa. Kwa hiyo mtu yeyote aliye na upendo anatoa, sio kwa sababu ametishwa, sio kwa sababu anataka apate chochote kile, lakini kwa sababu amependa. Haleluya.